Abundant prosperity in the fruit of your womb, the young of your livestock, and the Bible says the crops of your ground in the land he swore to your fathers to give you. Hallelujah.
Amen.
The Lord will grant you abundant prosperity. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me pray. Father, in the name of Jesus, this is your word. I pray today that you speak to your people. Lord, as I stand here, I'm only a vessel. Use me the way you want, oh God. Ondoa maneno yangu, uweke maneno yako kinywani pangu. Na hao watakaposikiza Bwana, wasisikize kutoka kwangu, bali wasikize kutoka kwako kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Can somebody say amen?
Amen.
Kama usomi, angalia juu sasa. Just look at me. The Bible says, ya Kiswahili utanisomea. The Bible says in verse 11, the Lord will grant you abundant prosperity. Hallelujah. Ya Kiswahili nasema namna gani? Tusome kwanza mstari wa 6. Aha.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Are you hearing what the Bible say? The year 2026 utabarikiwa ufanyapo nini?
Uingiapo.
Na utabarikiwa. Bwana asifiwe. Mahali popote utakapoingia, hata kama ni kwa matatu, mimi nakunenea baraka in Jesus name. Uingiapo baraka zikufuate. Haleluya. Wacha nikwambie, ninapotembea hapa kuna kitu hapa inaitwa, hii kitu inanifuata, inaitwa namna gani? Shadow. Hii shadow hii si inanifuata. Usiku kunakuwa na shadow. Ah? Usiku kunakuwa na shadow. Naona hapana, naona ndio. Usiku kunakuwa na shadow. Ah, walimu, usiku kunakuwa na shadow. Kwa giza hakuna? Ah, usiku, wacha na giza. Mimi nasema usiku. Get the question. Not in darkness, but at night. Do we have shadows at night? Eh? Si kunakuwa na mbaramwezi. Hallelujah. Now, mtu akifa anakuwa na shadow. Ha? Nani amewahi fanya kwa when somebody is dead, anakuwa na shadow? I'm here today kukuambia jinsi ambavyo hii shadow inanifuata, hivyo ndivyo baraka zangu zitakuwa zinanifuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa leo nikuambie, the Bible says yule ambaye atazaliwa ataitwa Emmanuel. Maana yake, haleluya, wazungu ndio wengi. Emmanuel means God with us, Mungu pamoja nasi. Na katika mwaka huu tukiwa Januari bado tumeukanyaga. Asubuhi, sijui ni asubuhi, tulikuwa tunaongea na mama Hian, akaniambia, "Hey, mwaka tumeanza vizuri." Ah, hata aliambia baba Eugene jana, ukigusa hivi upata kuna kadhao. Unashukuru Mungu. Amen. Sasa Mungu alipotubariki na viti nikaleta. Sasa zilipokuwa hapa alisema, "Hey, hii mwaka tumeanza vizuri. Vizuri. Tuko Januari. Haleluya. Na kuombea mwaka uanze vizuri. Wacha mwaka uanze vizuri kwako. Mwaka uanze vizuri kwenu, katika familia yako. Wacha mwaka uanze vizuri in the name of Jesus. Leo ni tarehe 11. Kama hujaona, tutakapotoka kwa hii hema, utaenda ukiona mkono wa Bwana, utaenda ukiona baraka zako, utaenda ukiona neema. Naomba neema ikufuate, kibali ikufuate, ubarikiwe utokapo kwa hii hema, ubarikiwe ukiwa kwa nyumba, uingiapo kazini ubarikiwe, uingiako kwa biashara ubarikiwe. Hata kama unaingia kwa matatu, wanasema songea mkubwa, in the name of Jesus. Utakapokuwa na watu 10 mkitembea, utaheshimika kwa jina la Yesu. Ninakuombea uheshimike, uheshimike kama mama, uheshimike kama mzee, uheshimike kama kijana. Watakapokuona watasema hiyo story tusiongee, maana kuna mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Piga Bwana Yesu makofi mazuri in Jesus name. Tulikuwa tunaongea na ndugu Walikuwa na jamaa mwingine sasa. Year 2026 baraka zitakufuata uingiapo na utokapo, utafuatwa na baraka. Bwana asifiwe. Ukiwa wewe ni kijana, Jose, tuko pamoja. Haleluya. Ukiwa pale shuleni, wanafunzi hata walimu wanakuona vipi? Yaani makosa ikipatikana, kuna yule ambaye anatafuta wa kwanza. Haleluya. Watu wakikimbishwa wanauliza, na Njoroge ako wapi? Praise the Lord. Njoroge ako wapi? Yes. Kaa vizuri, tembea vizuri, tembea na watu wazuri. Haleluya. Ongea vizuri na baraka zitakufuata in Jesus name. No, you represent God. Bwana asifiwe. Who do you represent? God. So walk like God, talk like God. Ameongea vizuri. Encourage somebody. Ukipata mtu amegongwa na Bwana, makofi. Haleluya. Ama mnafikiria mimi ndio uongawi? Haleluya. Ukiona mtu amegongwa, usimpate mwambie ah, hiyo ni kitu rahisi. Unamwanza kumwambia enda kwa Loliondo. Mnakumbuka Loliondo? Somebody. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Na huu mwaka ninakuombea kama mtumishi wa Mungu, mahali popote utakapokuwa ubarikiwe. Hizo baraka zikufuate kama kivuli chako. Hizo baraka zikufuate kwa jina la Yesu. Hiyo neema ikufuate kwa jina la Yesu. Kibali ikufuate kwa jina la Yesu. Hata unaingia kwa matatu, ukifika pale town, makanga anakuambia leo nimekulipia. Pigia Bwana Yesu makofi. Unaingia kwa hoteli kukula, umenyorosha kuku, halafu jamaa anatokea, hey, unakulaga hapa? Pewa moja. Bwana asifiwe. Si unakumbuka? Unajua ndugu anakuwa na testimony. Aliingia shemeji. Aliingia shemeji. Wakati wamekula wameshiba, ndio mkubwa anashuka na Prado, ana uncle daddy. Unaingiaga hapa, pewa vile ulivyo. Akasema sasa silishakula. Hiyo pesa ningepewa. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa. Sometimes mtu ukosa hata school fees. Lakini unaingia pale shuleni unaongea na mwalimu, anakuambia utakuja lini? Haya, next week. Na next week unapata unapeleka. Bwana asifiwe. May God bless you when you go out and when you come in, in Jesus name. Kwa hivyo leo tunapotoka hapa, tutoke kama wabarikiwa. Hatutalia tena. Tunatoka na kicheko. Tunasema Yesu ni Bwana. Hata wakati umeanguka uko vumbi, jipanguse vumbi. Sema mimi sitaanguka. Mimi ninaendelea kwa safari in Jesus name. May God bless you this year. May God fight your battles. May God give you victory. May God lift you higher. May God lift you higher. Ninakuombea mwaka huu Mungu akuinue juu zaidi in Jesus name. Take it by faith. Say amen. Take it by faith. Say amen. Sema amina. Sema mimi ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Mimi nimeinuliwa. Sema mimi ni wa Yesu. Mimi ni wa Yesu. Mimi ni mbarikiwa. Can you say mimi ni mbarikiwa? Na ubarikiwe in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Now, Mungu fungua mbingu. Sema Mungu fungua mbingu na ubariki kazi ya mikono yangu. Mungu bariki kazi ya mikono yangu in Jesus name. Ya Kiswahili nasema namna gani?
Verse 12.
Yes.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
Bwana asifiwe. Atakufunulia hazina yake nzuri.
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Nawe utakopesha mataifa mengi,
Umeenda ingine. Tuko 12. Niyo 12. Haya yangu 12 inamalizia, yangu 12 inamalizia, but yes, read. Soma hiyo. Utakopesha mataifa.
nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Are you getting what the Bible is saying? Mnaelewa? Mimi ndio tunashika hiyo. Sijui tusome tena. Hebu tena soma. Kwa Kiswahili pole pole tu.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
Atakufunulia hazina yake, mnalimalizia. Hazina yake Nzuri. Aha.
Nayo ni mbingu,
Nayo ni mbingu. Endelea.
kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako.
Amen. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kubarikia kazi yote ya mikono Bwana asifiwe.
yako.
Kwa hivyo Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Aha.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Wow. Bwana Yesu asifiwe. Utakopesha mataifa, wewe